Karibu sana katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Na katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo mke wa rais alikuwa amempigia simu Osama na kumuuliza, umefanya upuuzi gani wewe? Yaani umewezaje kuacha mwili pale na ili hali ulitakiwa kuteketeza? Ndipo Osama alipoweza kumjibu kwamba ulinilipa hela ya kuua na sio kuteketeza mwili. Mpumbavu wewe. Alitukana mke wa rais huku akikata simu na kutoa laini kisha akaiweka mara ambapo alihisi ni sahihi na hakuna mtu yeyote atakayeweza kuiona. Wakati nao mwanae alikuwa pembeni ya mlango na aliona mahali alipokuwa ameiweka. Nini kiliendelea? Basi kuwa nami katika sehemu ya 14 ya simulizi hii iitwayo Nafsi. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Sarma Rashid Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Owen, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment ni kupitia katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 14. Risasi iliyopatikana katika mwili wa dereva wa rais ndio risasi iliyopatikana katika mwili wa waziri mkuu Kitare. Unamaanisha waziri mkuu yule aliyeuawa na Osama? Aliuliza mlinzi mkuu wa rais. Ndiyo, alijibu askari mmoja na mwingine alidakia. Ina maana Osama yuko Tanzania? Alimalizia askari mwingine na kuwafanya wote wamtizame. Huko nako alionekana afisa Pablo akiwa na Mario. So what's going on? Akimaanisha kipi kinaendelea? Aliuliza Pablo. I think we can't go home if we can't find Osama. Akimaanisha kwamba nafikiri hatuwezi kurudi nyumbani kama tumpata Osama, alijibu Mario. Then what is it? Akimaanisha nini kifuate? I think I'm getting a little suspicious about the first lady. Akimaanisha napata mashaka kidogo juu ya mke wa rais, alizungumza Mario. What do you mean about that? Akimaanisha unamaanisha nini kusema hivyo? Aliuliza Pablo. I'm not sure but I think she has something. Akimaanisha sina uhakika lakini nahisi kwamba kuna kitu juu yake, alizungumza Mario. I think we should not get involved in those matters. Let us do our work without any mistake of Samario. Akimaanisha nafikiri tufanye kazi yetu bila kuingilia masuala hayo. Tufanye kazi yetu bila kusababisha matatizo yoyote, afande Mario, alizungumza Pablo. Yes sir, ndiyo mheshimiwa, alijibu Mario. Alionekana Mr. Jamari akiwa amekaa ndani pamoja na mkewe Aisha. Inawezekanaje mtoto akapatikana alafu apotee tena? Aliuliza Aisha. Siwazi hilo, ila nawaza nani aliyetaka kuniulia tena Biclis ikiwa tayari ameshaweza kuniulia Elizabeth. Hivi John yuko wapi siku hizi na sijamtia machoni kwa kipindi kirefu sana? Aliuliza Mr. Jamari. Sifahamu kwa kweli, alijibu Aisha na kuwaza. Ina maana kweli huyu mzee hajui ni wapi alipo Bicris au ananiigizia hapa ili kujifanya kwamba hajui ni wapi alipo Bicris? Huko nako moyoni mwa Mr. Jamari alikuwa akizungumza. Natumaini atakuwa salama mikononi mwa Kisna. Upande mwingine alionekana Diana akiwa anaelekea mahala huku akitazama kulia na kushoto kama kuna mtu anayemfuatilia, na ghafla alivutwa na mtu na kuziba mdomo wake, na hapo hapo alionekana vijana wawili wakikimbia na kutizama kulia na kushoto. Ameenda wapi? Mbona alikuwa hapa? Hapo hapo simu iliita na alipokea. Halo mkuu. Samahani, tumempoteza hivyo mpaka sasa tujui ni wapi alipo Kisna. Ndio mkuu. Sawa. Alikata simu. Amesemaje? Aliuliza mwenzake. Turudi kituoni, alijibu na kuanza safari ya kurudi walipokuwa wametokea. Tufanyeje sasa? Hilo lilikuwa ni swali la Rama kwenda kwa Diana. Hatuna la kufanya zaidi ya kuitafuta hiyo nafsi. Hawezi kuzinduka mpaka ipatikane hiyo nafsi. Kisna, umesema mara mwisho nafsi yake iliwezaje kupotea? Alikuwa anayeyuka, sijui hata nashindwa kuelezea yani. Kuna vyote kabla alikuwa anajisikia kabla ya kupotea? Aliuliza tena Diana. Ndiyo, nakumbuka alikuwa anasema kwamba anaungua, alijibu Kisna. Anaungua? Mimi sijui kuhusiana na hizo nafsi, lakini mama yako hakuwahi kusema kama anaungua. Sasa sijui naye atakuwa au itakuwa amekamatwa na watu wabaya. Kivipi? Aliuliza Kisna. Nakumbuka pia nafsi ya mama yako ilikamatwa na nafsi mbaya, lakini baba yako aliweza kumtoa huko. Nafsi mbaya? Aliuliza Kisna. Ndiyo, kama tulivyo binadamu kuna watu wazuri na watu wabaya. Hivyo ndivyo alivyo na wao pia, alijibu Diana. Kisna alijitazama shingoni na kuiona cheni yake. Unataka kufanya nini? Aliuliza Diana. Kisna alimtizama na kurudisha macho yake tena shingoni mwake. Vipi, bado hakuna mabadiliko yoyote? Aliuliza mlinzi mkuu wa rais. Natumaini bado masaa machache azinduke, kwa sababu risasi aliyopigwa Haijaingia ndani kabisa ya mgongo wake, alijibu dokta yule aliyekuwa akimhudumia rais. Hivi inamaanisha aliweza kumpiga risasi rais ili apate muda mwafaka kumua binti wa rais au? Alijiuliza maswali hayo mlinzi yule mkuu, na wakati huo iliingia gari na waliweza kushuka wanajeshi pamoja na mkuu wao aliwataka waimarishe ulinzi zaidi juu ya rais. Kuna wazo lolote jipya uliweza kulipata? Aliuliza. Upande mwingine alionekana mtu akitazama video na kuuliza. Na kuona anaendelea kujizolea umaarufu zaidi, alizungumza John aliyekuwa akimtizama Osama. Na umaarufu ndio utakao niponza, alijibu Osama na kuenda kukaa chini huku akijaribu kufikiria jambo. Sasa hivi itakuwa ni vigumu mimi kutoka nje ya Tanzania na itakuwa ni hatari zaidi kukaa Tanzania. Nifanye nini sasa? Alijiuliza Osama na kubaki akijitizama. Hapo hapo ndipo simu yake ilipoita tena. Halafu huyu mwanamke huyu ndio chanzo cha haya yote, alizungumza na kutoka nje kisha akapokea simu ile. Halo. Najua kwa sababu natamani kutoka nje ya Tanzania, lakini hautaweza kutokana na ulinzi kuwa mkali sana na pia sura yako inatambulika kwa sasa. Mimi naweza kusaidia kwa hilo, ila kwa sharti moja tu. Ni muwe nani tena? Aliuliza Osama. Kwa nini umekuja kufikiria hivyo? Kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo. Sema ni muwe nani? Binti wa rais. Nafikiri haina haja ya picha kwa sababu wewe na yeye mnashindana kuwa maarufu kwa sasa, alizungumza mke wa rais na kukata simu. Upande mwingine, where have you been? Ulikuwa wapi? Aliuliza Mr. Jamari. You know what sir? Something's confusing me. Unajua nini mheshimiwa? Kuna kitu kinanichanganya mimi hapa. Which one? Kitu gani? Kabla hajajibu aliingia Aisha. Something about her. Kitu kumuhusu huyu, alijibu Mario. Na Mr. Jamali alipeleka macho yake kwa Aisha huku Aisha akipeleka macho yake kwa Mario. What? Nini? Aliuliza Aisha. I thought you told us before that you wasn't at the airport the day which Eliza died. Nadhani ulituambia kwamba hukuwa uwanja wa ndege siku ambayo Elizabeth alifariki, alizungumza Mario na Aisha alimtolea macho. What's your point? Akimaanisha lengo lako nini? Aliuliza Mr. Jamari. Mario alitoa simu yake na kumwonyesha clip moja ya Mr. Jamari. Aisha alichukua ile simu na kuanza kuitazama clip ile. Ni kweli yeye alikuwepo eneo lile. This is after I listened to the message that they saw her there. And I remember Mr. Jamari went to get that day. Akimaanisha hii ni baada ya kupata taarifa kuwa walimwona maeneo yale. Na unakumbuka Mr. Jamari tulienda wote siku ile, alijitetea Aisha. No, hapana, alijibu Mario. Kisha akaonyesha clip nyingine. Look at the time. This was around 11 a.m. You were there before us. And at 1 p.m. this was when we arrived together. Akimaanisha angalia muda. Hii ilikuwa ni saa 5 asubuhi. Na inaonekana kwamba ulikuwa pale kabla yetu. Na hii hapa ilikuwa ni saa 7 mchana. Ndipo ambapo tuliweza kufika pamoja. Alizungumza Mario na Aisha hakuwa na la kujibu bali aliishia tu kumtazama Mario ambaye alikuwa apepesi jicho juu yake. Kisna alikuwa ndani akimtazama Beklis na kujitazama mwenyewe. Kwa nini unanifanyia hivi eti? Aliuliza Kisna na kumshika mkono. Kwa nini naupata mwili wako alafu napoteza nafsi yako? Hii ni adhabu gani unanipatia eti lakini? Aliendelea kuuliza Kisna huku akimtazama Beklis. Aliingia ndani Rama. Kuna nini tena? Tunatafuta zaidi kwa sasa. Ni hatari hata kutoka nje. Na aliyempiga rais risasi ni dereva wake, na dereva mwenyewe ameshauawa na Osama. Unamaanisha Osama amesharudi Tanzania? Aliuliza Kisna. Ndiyo. Basi, nishafahamu wapi naweza kumpata. Alizungumza na kumtaka Rama auwekee umakini mwili wa Bigris. Unaenda wapi sasa? Naenda kumleta huyo mpumbavu hapa. Alizungumza na kuondoka. Rama alimpa ishara Mwanaidi amfuate Kisna. Alionekana wakili Hasani akiwa anapata kinywaji huku akionekana mwingi wa wasiwasi. Vipi, ulikuwa unawaza kuwa nitakuja kwako? Aliuliza Osama. Osama, aliita Hassan na kusimama. Nani kakwambia uje hapa? Aliuliza Hasani. Nitakuja kumwona ndugu yangu bwana, aliuliza Osama. Hata mimi nilitaka kushangaa. Utakuja kuja kwa ndugu yako? Ilikuwa ni sauti ya Kisna iliyomshtua Osama. Kisna, aliita Osama pamoja na Hasani. Tumekutana baada ya muda mwingi sana kupita Alizungumza Kisna. Na Osama alitaka kujaribu kukimbia. Wala usijaribu kukimbia. Nimekuja kuuliza maswali machache sana na kukupa kazi ndogo tu, alizungumza Kisna. Hassan alimtizama Osama ambaye alikuwa akimtizama Kisna. Karibu ukae, alizungumza Osama. Hapana, sio hapa, nifuate.
Alizungumza Kisna na kuanza mwendo. Inawezekanaje huyu anatafutwa nchi nzima alafu Kisna anampa amri ya kumfuata na ananifuata? Alijiuliza maswali Mwanaidi. Ngoja niwajulishe polisi waje kumkamata. Ila sijabeba simu. Nitawapa ila sijabeba simu. Nitapata wapi mawasiliano? Aliendelea kujiuliza na kumtizama Kisna aliyekuwa akifuatwa nyuma na Osama. Natumaini mwanamke hatafanya kitu chochote cha kijinga, alizungumza Rama aliyekuwa akiutazama mwili wa Beatrice. Alionekana Jackie akiwa amekaa tena kwa mganga. Kimekuleta nini tena? Nataka mtu yoyote yule asiweze kuona nafsi ya yule binti, alizungumza Jackie. Sawa, alijibu mganga yule na kumuuliza, umemweka wapi? Alitoa kichupa na kumpatia mganga yule. Alikipokea na kukitemea mate kisha akamrudishia. Jackie alitabasamu na kupokea kichupa kile ambako ndani yake alikuwa Beatrice. Alitabasamu na kusema, itabidi nimtafute kwanza Kisna, alizungumza Jackie na kutabasamu huku mganga yule akimtizama. Jackie, natumaini utaenda kinyume na nilokuambia kwamba usiyafanye, alizungumza mganga yule. Usijali kuhusu hilo, wala usinikumbushe hilo, kwa maana nakumbuka ni kipi ninachotakiwa nikifanye, alizungumza Jackie na kumtizama Beatrice ndani ya chupa. Kisna alikuwa amekaa huku akimtizama Osama aliyekuwa akijingatangata. Kisna, unajua kabisa kwa nini umemua dereva wa rais? Namaanisha nani kakutuma? Aliuliza Kisna. Osama alitazama kulia na kushoto kisha akamtizama tena Kisna. Vipi, ni vigumu kumtaja? Aliuliza Kisna. Mke wa rais, alijibu Osama. Mke wa rais? Aliuliza Kisna. Natumaini hunidanganyi wakati huu, maana nikiufahamu ukweli unajua kipi kitafuata, alizungumza Kisna. Naongea ukweli. Basi utakuwa unafahamu sababu, si ndio? Sina uhakika, ila nahisi alikuwa anataka kumua binti wa rais. Sasa sijui kaweje aka. Binti wa rais unamaanisha Beatrice? Aliuliza Kisna. Ndio huyo binti aliyeibuka juzi juzi, sasa sijui ni kweli, alizungumza Osama. Haya, ingia ndani ya iko chumba, alizungumza Kisna na kumtaka Osama aingie ndani ya chumba kile. Osama alipiga hatua za kimashaka na kuingia ndani. Alishtuka na kumtizama Kisna. Mbona binti wa rais huyo? Aliuliza Osama. Ndo nakupa kazi. Polisi kwa sasa wananitafuta mimi na kuhisi ya kuwa mimi na mwili wa Beatrice. Kwa hiyo nataka ufiche huo mwili. Kuna jambo nahitaji kulifanya uraiani kidogo, maana naona mambo hayaendi vizuri, alizungumza Kisna. Kisna, aliita Osama. Nini? Nikikusaidia wewe kwa hili na wewe utanisaidia nini? Wewe unataka nikusaidie nini? Aliuliza Kisna. Osama alitabasamu na kumtazama Kisna ambaye na yeye alimrudishia tabasamu. Vipi, mmeshagoma tukio lililonaswa na kamera ndani ya nyumba ya Kisna? Ndio mkuu, tunaendelea kupitia pitia matukio hapa, alizungumza askari mmoja na mwenzake mmoja alimwambia, emrudisha nyuma kidogo. Alifanya hivyo na wote walishtuka. Kuna nini? Aliuliza mkuu wao. Walimpisha mkuu wao na yeye alipoona aliyatoa macho yake na kusema, andaeni gari moja haraka. Ndio mkuu, alijibu na kusimama pale. Alionekana Mheshimiwa Rais akianza kupepesa macho yake na hatimaye aliyafumbua kabisa na kuwatizama walioko pembeni yake. Nileteni Steven, alizungumza rais. Baada ya dakika kadhaa aliingia mara pale. Vipi aisee, uko fresh? Alizungumza Steven. Vipi binti yangu? Anaendelea vizuri tu, alimdanganya na kumtizama rais. Mrs. Murphy aliweza kufungua mlango na alikutana na askari polisi na alishtuka na kumeza mate. Kawaleteni hao wote waliokuwa ndani, alitoa amri hiyo mkuu wao na kumkamata Mrs. Murphy. Ni nini tena jamani? Aliuliza huku akishindwa kujieleza. Upo chini ya ulinzi kwa kushirikiana na mwanao kumuua Zuwena binti wa Mr. Fred. Nini? Sikuja hapa kujibu swali lako. Unahitajika ukaa kimya na chochote utakachoweza ukizungumza kitatumika ndani ya kituo cha polisi, alizungumza mkuu, na wakati huo aliletwa mkuu Mr. George. Jamani, kuna nini tena? Aliuliza George. Yuko wapi binti yako? Nani? Jackie. Jamani, kuna nini? Kama mnamtaka Jackie, si mnatukamata kwa nini? Hebu mtangulize kituo cha polisi na nyie wawili mtabaki hapa. Jackie akija mtamkamata, alizungumza mkuu yule na kuondoka na Mrs. Murphy. Alionekana Kisna akiwa amekaa kituo cha polisi huku akiwatazama maaskari. Mimi nashindwa kuelewa ni kipi kinachofanya mnanikamata na kosa langu liko wapi? Walimtizama Kisna na hapo hapo aliingia askari mmoja. Mwachieni huyo. Kwa nini? Wewe ushaambiwa niachie, niachie basi, alizungumza Kisna na kujinyosha kichwa. Alifunguliwa pingu na kujiosha kisha akaanza hatua. Nimesema ufunguliwe, sio uondoke. Kivipi? Aliuliza Kisna.
Waliingia wanajeshi wawili. Nini tena? Aliuliza Kisna. Tufuate. Wapi? Mheshimiwa Rais anakuhitaji. Mke wa rais alimpigia Osama simu na kumuuliza, vipi, umeshampata huyo binti? Osama aliyatoa macho yake mawili kwa Beatrice na kusema, hapana, alijibu Osama. Sasa unafanya nini? We mwanamke wewe, usinipelekeshe. Subiri nikimpata nitamuua. Kwa sasa niache kwanza, alizungumza Osama na kukata simu. Huyu mbwa, alizungumza mke wa rais na kuitazama simu yake. Ananikatia simu mimi? Alijiuliza na kuhisi kitu. Au anataka kunigeuka? Kisna alifunguliwa kitambaa machoni baada ya kufika mara alipokuwa amelazwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa aliwataka watu wote watoke nje na wamwache na Kisna. Binti yangu yuko mikononi mwako, si ndio? Aliuliza Mheshimiwa Rais. Ndio, alijibu Kisna na kumtazama. Nilidhani atakapokuwa mikononi mwangu atakuwa salama. Kumbe ndo kwanza ninazidi kuhatarisha maisha yake, alijizungumzia. Lakini samahani, unafikiri nani anataka kumuua binti yako? Mke wangu hawezi kuwa na raha akisikia mtoto wa Fatna yuko hai. Fatna? Ndio, mtoto wa Miss Jamali alikuwa mke wangu mimi. Mama yake na binti yangu Beatrice, alizungumza rais na kutabasamu. Unajua katika ya maisha kama hutakuwa makini basi yatakushangaza hadi wewe mwenyewe. Sikuwahi kufikiria kuwa nitakuwa rais, wala sikuwahi kujiingiza katika masuala ya siasa. Nakumbuka kipindi nilipokuwa chuoni mwaka wa pili ndipo nilipoanza mahusiano na Fatna. Na kipindi chote tulikuwa tukiishi kwa furaha sana bila kikwazo chochote kile. Lakini tulipoingia mwaka wa tatu, Fatna akampata rafiki yake ambaye ndo huyu mke wangu wa sasa. Na Fatna angeweza kutambua nia au lengo la huyu mwanamke, basi asingemwacha hata anisogelee. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeelewa sana. Mwanamke huyu alitumia njia hii kunitenganisha na Fatna baada ya kumpigia simu na kumtaka aje anichukue, lakini alipomuona Fatna akinibusu mdomoni na mimi kwa kuwa nilikuwa nimelewa, nilimuona kama Fatna, hivyo sikuweza kukurupuka hata. Baada ya hapo zilipita wiki mbili sikumtia Fatna machoni mwangu. Nilipanda hadi sehemu aliyokuwa akiishi na marafiki zake, lakini pia sikuweza kumpata. Siku moja nikiwa chuoni aliletwa na gari, na hapo alishuka Miss Jamali ambaye ni baba yake na kunionya nikae mbali na binti yake. Nilimfuata Fatna siku ya kwanza na kumtaka radhi, lakini alikataa. Baada ya kumsotea kwa wiki nzima, lakini bado hakutaka mazoea na mimi, hata kunisemesha pia. Kwa hali ile, sijui nilipata wapi ugonjwa wa ghafla. Niliugua sana na nikiwa niko geto kwangu si wa kula wala wa kunywa. Aliweza kuja Fatna na hapo nilihisi kufarijika sana moyoni mwangu, kwani hata uponyaji uliweza kunikutia hapo hapo. Fatna alinihudumia kwa kinitaka nile, lakini vyote hivyo alikuwa akifanya huku anisemeshi. Kama mnavyojua wa kiume ni wa kiume tu. Nilimvuta kitandani nikamtandika mabusu mawili matatu na maneno matamu matamu, basi Fitna akanisamee na tukawa tunaendeleza mahusiano yetu. Siku moja alikuja geto usiku na kuingia mpaka ndani. Nilikuwa na Steve, hivyo Steve ilibidi atupishe. Nilimuuliza shida nini, ila unajua alinijibu nini? Alitabasamu rais, nataka ulale na mimi. Nilishtuka sana kwani sikuwahi kulala na mwanamke. Nilimtaka sana Fatna aache hayo mambo, lakini alinizidi ujanja. Pale pale alivua nguo yake ya juu na sikuwa na ujanja tena. Nilikubaliana naye na tulipomaliza alianza kulia. Na nilikuwa namuuliza, nini shida Fatma? Darren, utanisamehe, lakini nipo kwenye siku yangu ya hatari na nataka nipate mtoto na wewe ili baba asiweze kunitenganisha mimi na wewe. Unajua, nilifikiria kwa muda na nikaona kwamba sipo tayari kuita baba kwa sasa, lakini kwa baadaye ningeitwa baba, hivyo nikaona wazo la Fitna ni zuri tu, na ilibidi tena tuingie kwa mara ya pili kumtafuta mtoto. Tulishinda siku mbili ndani tukifanya kazi ya kula na kumtafuta mtoto tu. Hatimaye baada ya mwezi kupita majibu yalionekana, na ndio Mr. Jamali alianza kunichukia. Hakuwa na kuweza kufanya tena juu yetu. Hivyo tulifanikiwa kumpata Biklis, lakini baada tu ya kumpata Miss Jamali aliondoka na binti yake pamoja na mwanangu na kuelekea nisipopajua. Ilipita miezi 7 na hatimaye niliweza kumtia machoni Fitna aliyekuja akiwa na binti yangu mdogo. Alinieleza kuwa baba yake anamtafutia ndoa na mtu mwingine. Hivyo ili asiolewe ikawa kazi ndio hiyo, kumtafuta mtoto mwingine. Miss Jamali aligundua Fitna yupo kwangu, alikuja kumchukua pamoja na binti yangu. Ilipita kama miezi 5 na ndipo nilipopokea taarifa za msiba wa Fitna.
Nilipofika hospitali nilimkuta Fitna akiwa hana uhai tena. Babake ndio aliweza kusihiwa na wenzake ya kuwa amtoe ile mimba aliyokuwa ameibeba ili aolewe, lakini ndio hivyo, hakupona yeye wala mtoto tena. Na baada ya muda kupita nikawa mlevi, mlevi na mlevi. Na ndipo nilipoletewa taarifa ya kwamba huyu mwanamke ana mimba yangu. Sikutaka kuikataa, maana ilikuwa ni damu yangu. Alimalizia historia hiyo rais. Rais alitabasamu na kumtazama usoni Kisna. Hivi una mahusiano gani na binti yangu? Naam, mimi na yeye ni marafiki tu, alijibu Kisna. Mmeshawahi kushare tendo la ndoa? Mara moja tu, alijibu Kisna. Ni sawa, hata hivyo uwe ni bora kuliko huyo Johnson. Kisna, binti yangu umekaa naye kwa muda gani? Na ulimuonea wapi? Nataka kujua anapenda nini na hapendi nini. Je, ulishawahi kuongea naye lolote juu ya mimi? Inabidi uniamini tu. Mimi sijawahi kukutana na binti yako bali nafsi yake tu. Unamaanisha nini? Aliuliza rais. Je, Kisna atamjibu nini mheshimiwa rais? Majibu tutayapata katika sehemu ijayo, na itakuwa ni ya mwisho ya simulizi hii, nayo itakuwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu iitwayo Nafsi. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sarma Ramadhan. Simulizi Mix Entertainment ndio wameandaa na kukuletea simulizi bomba kweli kweli. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ijayo.